Nisikilize nikwambie. Mimi nimeokolewa na Mungu. Hakuna cha kinga wala nini. Kinga ni Mungu mwenyewe.
Mkali wangu, ile siku mimi nakuvalisha kinga kabisa ndo ukapona, sasa hivi unaikataa, afu kinga yako yenyewe nimeweka maskani mkali wangu. Yule mchungaji unakumbuka alichotufanyia? Na wewe sasa hivi umekuwa mchungaji feki kweli mkali wangu.
Mimi sio feki wala mimi sio tapeli. Mimi nipo hapa kueneza habari za Injili, habari za wokovu. Watu waokolewe. Sasa nisikilize nikwambie. Unayo nafasi. Wewe ni rafiki yangu. Kuna njia hizi mbili. Kuna njia inayoenda uzimani na njia inayoenda motoni. Sasa mimi na wewe tuliapa kwamba tutakuwa pamoja mpaka siku Mungu atakapotuchukua. Sasa mimi nimeshabadilika. Mimi sasa hivi niko kwenye njia ya uzima. Sasa sitaki mimi nikupoteze wewe. Tutakuwa twende wote katika njia ya uzima. Tuwe pamoja. Sasa nisikilize nikwambie. Piga magoti tuombe.
Oa. Hizo taratibu gani unaniletea wewe?
Piga magoti tuombe.
Piga magoti.
Oa, mimi sio rafiki yako.
Oa. Wewe cha kufanya hapo mkali wangu kama uelewi, hebu nitoe buku mimi niondoke zangu, niishie tu.
Ni sawa kutoa sadaka, lakini sio sadaka isiyofaa. Maandiko yenyewe yamesema. Piga magoti tuombe kwanza.
Kwa nikipiga magoti utanitoa buku?
Piga magoti tuombe.
Utanitoa, tukubaliane kwanza.
Piga magoti tuombe.
Oa. Buku napata au sipati?
Piga magoti tuombe.
Fresh. Utanipa tuna. Hakika.
Sema ee Mungu Baba,
Ee Mungu Baba,
nisamehe mimi.
Oa, kwani nimefeli wapi mkali wangu?
Sema nisamehe mimi.
Nisamehe mimi.
Nimekutenda dhambi.
Nimekutenda dhambi mkali wangu.
Nifute katika kitabu cha hukumu.
Oa, nilihukumiwa.
Nifute katika kitabu cha hukumu.
Nifute kwenye kitabu cha hukumu Godi.
Niandike katika kitabu cha uzima.
Ile ile kwenye kitabu cha uzima.
Niandike katika kitabu cha uzima.
Niandike katika kitabu cha uzima Godi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuweka mikononi mwanao huyu ambaye sasa amekubali kabisa katika roho na kweli kuwa pamoja na wewe. E Mungu Baba, na kwenda kusambaratisha na kuvunja mipango yote na hila zote za mwovu Ibilisi, ni katika jina la Yesu Kristo. Nasafisha kuanzia unyayo mpaka utosi wake. Safisha moto, moto, ni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mipango yote ya mwovu, mipango yote ya kuzimu naitokomeza sasa, naisambaza, naisambaratisha, ni katika jina la Yesu Kristo. Mfute katika kitabu cha hukumu, mwandike katika kitabu cha uzima. Moto katika jina la Yesu Kristo. Simama. Simama. Nifuate.
Sasa wewe nini? Nimetumia ya mtungi skanka. Naona hapa mimi niko Dubai kabisa hapo wala. Kama ghorofa kama hii. Nyumba rasmi.
Sio zile kupiga kazi mwenyewe.
Kazi gani? Umelipa shilingi ngapi hapo kwa mfano? Sikuelewi. Sasa sijui. Hawa wakuu.
Yaani wasilete masiara. Na mimi nishaambia tukitangulia tu hapa. Mimi ndo mkuu. Unanisikia? Yaani wale wakitupiga namba kama kale kale kaliko tushenyenta kule. Kuja ni makofi anaenda tukabebe tukagaragaza. Mpo. Mwanangu usidondosha. Kila kinyonge vitu ujala. Ngoja mkuu.
Ila mkuu akija tunamwambia.
Kwa kawaida. Unafikiri hata msuli huko mdogo wangu, unafikiri mimi naweza kupoteza pambano kwa wale kipara yeye ni konzi hizi? Hakika dada. Siwaogopi yani.
Mbona kule ulishenyewe sasa kama uogopi? Kaeni kimya.
Kuna mwenyewe wa kawaida utishi chochote. Wabembeleza hadi lini? Kushikishana matunguli. Kuoga? Wazoea mwisho wa siku sasa. Mambo mpaka sio. Wale ni wakuja hapo tunawapa adhabu makofi 1 2 3 tunarudisha walikotoka. Sasa kuteseka na vitu vya kipuuzi sisi. Yaani uchafu huu unatutesa huu. Asubuhi tu tulikuwa nalalamika kuja kunisaidia kufagia. Uchafu unakujaje yani?
Kaje.
Ile yetu
Nani? Mimi sio mtu wa sawa. Sasa hivi.
ndio baba tu.
Sasa kuna kazi nataka niwape. Kuna kazi tunahitajika tuifanye.
Sisi.
Kwanza kabisa, mke wangu nyumbani katoroka, amekimbia. Ameukimbia mji. Nimekuta mlango uko wazi, nikamkuta dogo wangu ambaye ni msukule wangu hayumo ndani, nimekuta anarandaranda nje. Sasa yule pasta, maana nahisi yote anayofanya ni pasta, anahitaji aweze kuniumbua watu wanijue mimi ni nani. Yule pasta natakiwa tumwangamize mara moja, kwa sababu atatuvurugia kabisa mambo yetu. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Sasa siku ya kesho ni siku ya vita,
Tunapigana na mapanga.
sio mapanga kama unavyofikiria.
Tunapigania nini?
Sio unauliza maswali ya kijinga kiingine. Jipange vizuri. Tunaenda kupigana, maana yule mtumishi ana nguvu nyingi sana, lakini ni lazima tumwangamize. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Okay. Sasa yule mtu usingeniachia mimi mwenyewe. Hapana. Yule mtumishi inaonekana ana nguvu nyingi sana. Ni lazima tuende wote. Hii kazi tufanye wote, kwa sababu yule mtumishi inaonekana ana nguvu nyingi sana, na ni lazima tumwangamize, kwa sababu ananiharibia sana. Kila nikienda kuomba huko ili nipate sadaka ananikuta, nikikatiza huko kuhubiri ninamkuta. Yaani amekuwa gumzo sana yule mtumishi, anazidi kupamba moto. Natakiwa tumwangamize haraka sana ipasavyo, pema sana, kwa sababu kama unavyojua utajiri wangu mimi ni sadaka nilizoiba, ni sadaka za watu. Kwa hiyo akiendelea kuwepo yule mtumishi ataniharibia kabisa madili yangu mimi. Umeelewana? Kesho ni lazima muondoe hapa.
Yesu.
Mwisho wako ni leo.
Leo tunakumaliza.
Nyama yetu, kuku wetu huyu.
Mungu wangu hajawahi kushindwa, hatashindwa na hatashindwa milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita mamlaka, naita mamlaka, naita nguvu, naita nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita nguvu, naita moto, naita fire, fire.
Hey, ametuua.
Jesus.
Shikamo. Ai, makande anataka kutoka.
Nadhani mtumishi anaweza akajaribiwa vyote. Oh. Haleluya Baba. Sifa na utukufu zikuendee wewe milele. Asante kwa hili. Wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo.
Leo tunakumaliza leo.
Na wewe tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwenda kusambaza na kusambaratisha nguvu za giza, nguvu za ibilisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliyemshindia Elia, uliyemshindia manabii wote, Baba, na kwenda kusambaratisha na kuharibu mipango yote ya nguvu za giza, mamlaka yote ya kipepo, mamlaka yote ya kichawi, nguvu za giza, mapepo, majini, uganga, na haribu na kusambaratisha, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Jesus. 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 Mfalme wa amani, mfalme wa majeshi, Mungu ulisema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana uko na mimi. Simama na mimi sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita malaika wa nguvu, naita malaika wa nguvu, naita upanga ukatao kuwili, nakemea katika jina la Yesu Kristo. Wewe tena,
Nimepiga vijana wangu wote. Sasa leo ni lazima nikumalize hapa hapa.
mimi nataka uijue kweli. Lazima uijue kweli.
Sina kweli nyingine zaidi ya kweli nayojua mimi.
Kweli gani? Kweli ya kuvaa haya mavazi afu unajiita wewe sijui ni nani? Hakuna kweli zaidi ya kweli inayotoka katika hiki kitabu. Hii ndio kweli ya kweli. Sasa ni kweli ipi ambayo unahisi kwamba wewe unahisi ni kweli? Baba, katika jina la Yesu Kristo, moto, jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Baba,
Mtoto mdogo sana wewe. Nataka kupambana na watu wakubwa. Unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri? Leo ninakumaliza hapa hapa. Tuone wewe Mungu wako kwamba kama atakuja kukusaidia.
Wapo wakina Ayubu waliojaribiwa, wapo mitume waliojaribiwa, wapo akina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupa kwenye tanuru la moto bado walitoka hai. Usinitishe wewe, Mungu wangu anatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na haribu na kuvunja, na haribu na kuvunja, na sambaratisha, na ngoa, na vunja, na katika jina la Yesu Kristo nakemea, na ngoa mizizi ya kichawi, na ngoa mizizi ya kishirikina, na ngoa, na haribu, na sambaza, na sambaratisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa ni wakuu wa nguvu za giza, na haribu na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naita moto, naita moto, naita fire, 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 fire. Jiite ni mkuu tena. Ukivaa haya mavazi usijione mfalme. Mfalme ni Mungu peke yake, ndiye anayestahili kuabudiwa. Na hili liwe fundisho kwa watu wengine pia wanaotumia mamlaka zao binafsi kujinufaisha, wakificha makucha, wakijificha kwenye dini, wakisema, wakihubiri, wakinena, wakisema wenyewe binafsi kwamba wao ni watumishi wa Mungu, kumbe hakuna kitu ndani yake, ni uovu tu. Wamejivisha ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu, chui mkali. Haleluya! Baba Mungu, Baba wa mbinguni, tazama Mwenyezi Mungu, wito uliniita mwenyewe na nimekubali kutumika. Nitatumika kuanzia sasa na hata milele. Endelea kuwa pamoja na mimi, nipiganie. Amen.